Wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Halmashauri ya Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro inakusudia kuingia makubaliano na shirika la nyumba la taifa NHC na kujenga nyumba 25 za walimu zitakazogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.4. Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Michael Mwandezi ameyasema hayo Novemba 2 mwaka 2018 wakati akizungumza na walimu wakuu wa shule za msingi na waratibu elimu kata ya manispaa hiyo.
Kwenye majiji, manispaa au mijini kwa ujumla kwamba kuna nafasi nzuri ya walimu kuishi, kuna nyumba nzuri. Si kweli. Hiyo imani si kweli, kwa sababu walimu wetu wanaishi kwenye nyumba za ajabu sana, za ajabu kweli kweli. Ni mahali unakuta karibu na baa au karibu na watu ambao wanapiga kelele au karibu na kiwanda au ni yani ni mwalimu hawezi kufanya kazi yake kwa ustaha. Ni kwa kuliona hili, manispaa ya Moshi inajiandaa kuingia mikataba na shirika la nyumba la taifa, National Housing Corporation, ili kujenga nyumba za walimu 25 kwa kuanzia. Mambo yakiwa mazuri tutafika hata nyumba 100, lakini kwa kuanzia tunajiandaa kusaini mkataba wa kujengewa.
Akizungumza afisa elimu ya msingi manispaa ya Moshi Patrick Leana amesema tayari halmashauri hiyo kwa kushirikiana na idara ya elimu wamepanga mikakati ya kuinua kiwango cha ufaulu ikiwa ni pamoja na wanafunzi kupewa majaribio ya mara kwa mara.
Na kuanzia mwaka ujao tutakaa na wazazi wao kwa ujumla kwa za shule, tuwaeleze kuhusu nyaraka mbalimbali, wajibu wao ni nini kwa watoto wao, hasa swala la kuhakikisha watoto wao wanapotoka nyumbani asubuhi wao angalau wamepata kifungua kinywa, lakini vile vile mchana wao wanapata chakula. Lakini sio hivyo tu, kuhakikisha kwamba kuna vitu muhimu kama uniform ni kazi yao, kuhakikisha kwamba watoto kusafiri kutoka shuleni kwenda nyumbani ni swala lao, na vile vile kuhakikisha kwamba mtoto anapotoka nyumbani anafika nyumbani. Maana kuhakikisha kwamba kuna sehemu nyingine ambayo mzazi yeye anaondoka saa 11 asubuhi anarudi saa 4 usiku. Tunataka tukae na tuambie hapana, watoto hawaelewi hivyo. Lazima tufanye kazi kwa tatu, mzazi, mwalimu naye akija shule kuna mwalimu, na hapa katikati jamii vile vile lazima ifanye kazi yake.
Kwa upande wake mwalimu mkuu wa shule ya msingi Azimio Dorot Mbuya amesema walimu wamejipanga kuhakikisha wanafundisha kwa bidii ili kuweza kuyafikia malengo yaliyokusudiwa na serikali ya kuinua kiwango cha elimu.
Tutazidisha ule ushirikiano, maanake tumefika namba 2. Kwa hiyo tutakapozungumza na wazazi na ofisi zetu za elimu, tutabuni mbinu ambayo itatufikisha namba 1. Mikakati ni kukamilisha silabasi zetu mapema ili tuanze kufanya revision kwa muda ambao utawasaidia watoto zaidi.
Halmashauri hiyo kwa sasa inakabiliwa na upungufu wa nyumba 900 za walimu wa shule za sekondari na msingi, na kwamba ujenzi wa nyumba hizo utawezesha walimu kupata sehemu salama na yenye utulivu ya kuishi.